Kutangaza habari njema. Yesu akaja kutangaza jambo jema. Yesu akaja kutangaza ukombozi. Yesu akaja kutangaza uzima. Yesu akaja kutangaza amani. Yesu akaja kutangaza uhuru. Yesu akaja kutangaza kufunguliwa. Yesu akasema ya kwamba katika kitabu cha, tuangalie katika kitabu hiki hapa, sura Mathayo sura ile ya 4 mstari ule wa 17. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba, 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 naomba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, nataka niwaambie ukweli kwamba Yesu amekuja kuleta amani. Yesu amekuja kuleta uzima. Yesu amekuja kuleta mwanga. Yesu amekuja kuleta uzima. Bwana Yesu. Fungua Isaya 9 na mstari ule wa kwanza. Fungua Isaya sura ya 9 na mstari ule wa kwanza. Yesu alikuja kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hivyo hapata kuwepo huzuni tena kwa wale waliokuwa katika dhiki wakati uliopita. Aliidhiri nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, lakini katika siku zijazo ataiheshimu Galilaya mataifa, karibu na njia ya bahari, kando ya Yordani. Watu wanaotembea katika giza wameona nuru kuu. Wale wanaoishi katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewazukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Nataka nikwambie Yesu akaja akaanza kutangaza habari njema katikati ya maisha yako. Anasema ya kwamba wote walio katika nchi chini ya uvuli wa mauti, nuru imeshuka katikati yao. Maana yake habari njema ni kwamba nuru imeshuka katikati yako. Walio katika giza, Yesu ameleta mwanga, Yesu ameleta nuru, na hiyo nuru inakuangazia wewe ambaye uko katika giza, na hilo giza ambalo limekufunika, hilo giza lilokufunika ni
Tabia njema pia mwili inadanganya nipende. Hakuna macho mazuri kama ya